Wana Simba, mbona haijanoga? Wana Simba, ubaya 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 ubwela imekuja nyumbani kwao. Awali ya yote, nikiungana na wenzangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa hii leo kwenye kijiji hiki cha Masanganya, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, kwa ajili ya shughuli hii adhimu ya ufunguzi wa tawi letu la Simba Sports Club. Niwapongeze wale wote ambao walikuwa na wazo wakaligeuza kulifanya kwa vitendo na hatimaye wakafanikiwa kuanzisha tawi lao, na hii leo tunakwenda kuzindua tawi hili, na kila sababu ya kusema hongereni sana kwa kuwakusanya wanasimba na kuwa na maono mapana ya kuanzisha tawi lenu. Sisi tunachokitamani na tunachokitaka, kila kata, kila kijiji, kila mtaa kuwe na tawi la Simba Sports, kwa sababu tunachoamini ni kwamba kwenye kila nyumba ama kwenye kila kaya kuna mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ikifika idadi yenu, basi mnaruhusiwa kuanzisha matawi. Tunahitaji tuwe na matawi mengi kwa sababu hizo ni ofisi za Simba Sports katika maeneo husika. Tunataka kila tunakopita kuwe na ofisi ya Simba, zifanyike shughuli za Simba katika ofisi hizo. Kwa hiyo niwapongeze wanatawi hili kwa kuwa na maono hayo. Mzee Kisiwa amesema nisiongee sana.
Endelea bwana.
Hiyo ni salamu tu, bado sijaanza kuongea.
Alafu ugali wa muhogo nataka huu ndio kwanza umekwenda kusagwa. Sasa leo ongea bwana.
Bado tupo sana hapa.
Umeona sasa?
Lakini niwapongeze vile vile katika shughuli yetu hii, mmewaalika watani zetu na wenyewe waje wajumuike nasi. Ni jambo jema, ni jambo bora ambalo mmelifanya, kwa sababu sisi pamoja na upinzani tuliokuwa nao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni ndugu moja, sisi ni Tanzania. Tuna kila sababu ya kuishi kwenye misingi hiyo ya Utanzania wetu na kuishi kwenye misingi hiyo ya kupendana kama familia moja. Kwa hiyo hongereni kwa hilo. Lakini mmewakaribisha vile vile ili na wenyewe wapate kujifunza namna ya kufungua tawi, kwa sababu hapa katika kijiji cha Masanganya hawana tawi na hawajui waanzeje kuanzisha tawi. Kwa hiyo mmewaalika hapa ili wapate somo namna gani na wao wanaweza kufanya wakafungua tawi lao. Kwa hiyo mtani, jifunzeni. Mwenyekiti Maulidi yupo hapa, atawasaidia namna ya kuwakusanya, namna ya kuelekeza, atawaelekeza benki ziko wapi, maana wengi ni washamba washamba, na nyinyi mwende mkafungue tawi lenu. Lakini tuwapongeze vile vile watani zetu kwa mafanikio ambayo mmeyapata msimu huu, mafanikio ya ndani, mnastahili pongezi. Tukutane msimu unaofuata. Tutawafukuza. Tumewakaribisha tu, lakini sio kama tunawapenda kihivyo.
Kwa hiyo msijisahau kama mpo nyumbani kwetu. Na mwenye fujo namuona bibi we. Ndugu zangu wana Masanganya, mmefanikiwa kufungua tawi, ni jambo moja la msingi sana, lakini kinachofuata ni kulidumisha tawi lenu liwe tawi bora, tawi liendelee kuwa na misingi yake. Katika kufungua tawi lenu, kinachopaswa ni kulilea tawi hili. Na mimi nipende kutoa rai moja, ili tawi lenu liwe na mafanikio, tawi lenu liwe kwenye misingi ya nguvu moja, basi mna kila sababu ya kuepuka migogoro ya wenyewe kwa wenyewe ili muweze kuishi kwa amani. Chochote ambacho mtakiona kinakwenda kuwagombanisha, basi ni vema mkakaa kama tawi, mkazungumza, mkaondoa tofauti zenu ili kuepusha migogoro ambayo inapelekea matawi mengi kuvunjika. Mkiendekeza migogoro, leo hii mna tawi la Masanganya, kesho yake wengine watajimegua, wataenda kuanzisha Masanganya tu, inakuwa ni vurumai. Vema ni kwamba muishi kwa amani na muishi kwa upendo. Na haya matawi ambayo yanapatikana katika mitaa yetu ni sehemu ya kutukutanisha wanasimba, kujadili mambo yetu ya Simba, lakini kujadili mambo mengine ya kimaisha yanayotuhusu sisi wa Tanzania nje ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni sehemu muhimu mno ambayo tunapaswa kuitunza, kuilea na kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani kupitia matawi yetu. Lakini vile vile niwapongeze matawi mengine ambayo yamejumuika kuja hapa. Nimeona tawi la Manerumango wamefika na matawi mengine ambayo yamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na tawi hili la Masanganya katika shughuli hii. Na hiyo ndiyo dhana nzima ya Simba nguvu moja. Hakuna kubaguana. Mwenzio akiwa na shughuli, ukisharidhika kwamba ni mwana Simba mwenzio, unakwenda kumuunga mkono kwenye shughuli yake. Ndivyo tunaishi namna hiyo. Hatuna ushindani wa matawi kwamba ni shughuli yao, wacha tuwaone alafu sisi tuje tufanye shughuli yetu kubwa. Mwenzako akiwa na shughuli, akiwaalika, na jukumu la kwenda na kusaidiana kuhakikisha kwamba shughuli ya Simba inakuwa na mvuto wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wa tawi la Simba hapa katika kijiji cha Masanganya, niwaeleze kidogo kuhusiana na maendeleo ya timu yetu ya Simba Sports. Kwa sasa tupo kwenye kipindi cha mapumziko. Wachezaji wetu wote wako mapumziko, na wiki inayokuja tukiwa salama watarejea wote na kuanza maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata. Lakini vile vile tupo kwenye kipindi cha usajili. Na kwenye kipindi hiki cha usajili, kwanza unaanza kuwaondoa wale ambao hauna mpango nao, na baada hapo unaanza kuingiza wengine wapya kwa ajili ya msimu unaofuata. Nyote hapa mnafahamu wachezaji ambao tayari tumeshaachana nao na tayari wameshaondoka, wamekwenda kutafuta malisho sehemu mingine, lakini bado hatujamaliza kuwaondoa wale ambao tunakusudia kuwaondoa. Tunategemea hadi kufika wiki inayoanza Jumatatu tutakuwa tumemaliza kabisa zoezi la kuwaondoa wachezaji wote ambao hatuna mpango nao kwa msimu ujao. Na kwa nini tunawaondoa? Ziko sababu nyingi za kuachana na mchezaji, lakini sababu ya msingi zaidi ni kutoridhika na ubora wake ndani ya klabu yetu. Na anayetoa taarifa ya kwamba sijaridhika na huyu ni kocha mkuu wa timu husika, kwa maana ya kwamba kocha wetu Mwalimu Fadlu Davids alitupa majina ya wachezaji ambao hakuridhika na ubora wake, na sisi kama viongozi Jukumu letu ilikuwa ni kuwaaga na kutafuta wengine wapya ambao tunaamini watakuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo tupo kwenye hicho kipindi almaarufu kipindi cha thank you. Kwa hiyo kama kuna mwanasimba yoyote ana maswali na mashaka kwa nini yule mmemwacha, ukweli ni kwamba ni mapendekezo na maelekezo ya mwalimu ya kwamba huyu kwa kiwango chake, kwa ubora wake hawezi kunisaidia kwa msimu uliopita, na hivyo mpeni mkono kwa heri. Hilo tumelifanya na tunaelekea ukingoni. Baada ya hapo tunakuja kwenye awamu ya pili ya usajili, nayo ni awamu ya kutambulisha wachezaji wapya. Nayo tunategemea itaanza wiki inayoanzia wiki ya Jumatatu, siku ya Jumatatu. Tumekusudia na tumedhamiria kufanya usajili mkubwa kwenye kikosi chetu msimu huu. Tunapozungumzia usajili mkubwa, sio wachezaji wengi. Nikizungumzia usajili mkubwa, tunamaanisha wachezaji bora ambao tunakwenda kuwasajili msimu huu. Ndugu zangu wana Masanganya, huu tunakwenda tumemaliza msimu wa 4 bila kupata ubingwa katika ligi ya ndani. Tuseme tu inatosha sasa. Miaka 4 ya ukame inatosha. Msimu huu ambao unakwenda kuanza sasa wa 2025 2026 uwe ni msimu wa mafanikio kwetu. Na msimu wa mafanikio unaanzaje? Unaanza kwa kuwa na wachezaji wazuri, unaanza kwa kuwa na wachezaji bora, unaanza kwa kutengeneza timu iliyokuwa madhubuti. Na ndio maana hata mkiangalia maandalizi yetu ya msimu yanaanza mapema mwishoni mwa mwezi wa 7 na ligi na kwenda kuanza mwezi wa 9. Maana yake tuna mwezi mzima na wiki 2 za kufanya maandalizi makubwa, ambazo tunaamini kabisa wiki hizo zote tukizitumia sawa sawa tutatengeneza timu iliyokuwa madhubuti, na msimu unaokuja twende tukafanye vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini vile vile katika ligi ya ndani. Kwa ukubwa wetu Simba Sports Club, miaka 4 bila ubingwa ni miaka mingi kweli kweli. Tuseme tu inatosha sasa, twendeni tukarejeshe heshima yetu. Katika miaka hii 4 ya bila ubingwa hakuna wa kumlaumu. Tumekosa wote, tumefeli wote. Tunachopaswa kufanya ni kunyanyuka sasa kwenye huu mwaka wa 5, twende tukapambane, twende tukaupiganie ubingwa. Na ukiangalia Simba tuliyokuwa nayo msimu uliopita, tunakwenda kuongezea ubora kidogo tu, twende tukatimize malengo yetu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba maboresho tunayoyafanya kwenye timu yetu msimu huu tunaamini kabisa yatakwenda kutupa mafanikio makubwa katika msimu unaofuata. Ndugu zangu wana Masanganya, tunafahamu kero zimekuwa nyingi, kejeli zimekuwa nyingi, dhihaka zimekuwa nyingi, lakini niseme tu msimu huu wa 25-26 mwisho wa ngebe. Msimu huu 25-26 heshima ya mnyama inarejea katika mahala pake. Tayari tumeshagundua tulikuwa tunakosea wapi na tunakwenda kurekebisha hapo. Twende tukaipe heshima Ubaya Ubwela. Pamoja na kukosa ubingwa kwa miaka 4 ambako tumepitia, lakini timu yetu imepata mafanikio makubwa hasa katika msimu uliopita. Nyote ni mashahidi, wakati tunaanza msimu timu yetu ilikuwa nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Msimu wa mwaka jana, msimu uliomalizika huu wa 24-25, timu yetu imesogea mpaka nafasi ya 5 Kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanafifisha maendeleo haya ambayo tuko nayo, lakini ukweli ni kwamba ni mafanikio makubwa ambayo sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kujivunia. Timu ya kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati kufika katika orodha ya 5 bora ya barani Afrika. Tumefanya kazi kubwa na hatujafika hapo bahati mbaya, tumefika hapo kutokana na ubora tuliokuwa nao. Lakini hapo namba 5 sisi hatujaridhika, sisi hatujafika. Tunataka kusogea zaidi. Msimu unaokuja tunaitaka tatu bora ya Afrika, na tunaipataje? Tunakwenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu unaokuja, na malengo yetu ni kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, kwa sababu miaka miwili nyuma hatua ambayo tumekuwa tukiishia sana kwenye ligi ya mabingwa Afrika ni hatua ya robo fainali. Msimu unaokuja tunataka kutoka hapo kwenye mkwamo wa robo fainali twende mpaka nusu fainali. Tukifikia kwenye hatua hiyo, tuna uhakika mkubwa wa kuipandisha daraja timu yetu na kufikia top 3 ya barani Afrika. Kazi hiyo inaanza sasa na usajili bora ambao tunaufanya. Lakini kama haitoshi, msimu huu unaokuja kwenye mafanikio, tumefanikiwa kurejea katika ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita tumecheza kombe la shirikisho. Ni kombe kubwa, tunalithamini, ni kombe ambalo Waafrika tunapaswa kujivunia. Lakini panapokuwa na vitu viwili, cha kwanza na cha pili, sisi Simba Sports Club tunastahili kile cha kwanza. Unapokuja kwenye michuano ya Afrika, cha kwanza ni ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunajiona kwamba tunastahili kwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, na msimu huu tumerejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ni mafanikio makubwa. Twendeni kwa nguvu zote wana Simba, twende tukapambanie ligi ya mabingwa barani Afrika, twende tukafanye vizuri huko kwenye ligi ya mabingwa. Wengine waliishia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita. Sisi tunataka kuvuka hapo na kwenda hatua za juu zaidi, na breki yetu ya kwanza kwenye michuano ya Afrika ni nusu fainali. Ndugu zanguni, mwezi wa 9 mwanzoni ama wa 8 mwishoni, tunatarajia kuwa na tukio letu kubwa, tamasha letu kubwa la Simba Day. Hili ni tamasha la kihistoria sana, ni tamasha lenye hadhi kubwa sana, ni tamasha kubwa kweli kweli. Kama haujawahi katika maisha yako kuhudhuria tamasha hili la Simba Day, mwana Simba wa Masanganya, jitambue ya kwamba upo kwenye hasara kubwa, lakini bado haujachelewa. Mwenyezi Mungu atupe pumzi. Simba Day ya safari hii, mwana Masanganya, hakikisha haukosi tukio hili. Ambao wameshawahi kuja kwenye tukio hili wanafahamu raha zake, wanafahamu thamani yake na wanajua ubora wake. Mwana Simba, hakikisha Simba Day ya safari hii. Sitaki kuwaambia tumewaandalia nini, lakini kuna mambo makubwa na mazuri yanakwenda kufanyika siku hiyo. Mwana Simba, hakikisha unakuja kuungana na wanasimba wenzio katika tamasha hili. Na kutoka hapa Masanganya kuja mpaka Benjamin Mkapa hakuna umbali wa kihivyo. Kama watu wanatoka Kigoma wanakuja kwenye Simba Day, wewe hapa Masanganya unashindwaje kuja Benjamin Mkapa? Ni safari ya siku moja, unakuja baada ya shughuli saa 3 unarudi saa 5 umefika Masanganya, maisha mengine yanaendelea. Ukifika hapa unavimba tu na wewe umeshiriki kwenye Simba Day. Kwa hiyo mwenyekiti Anza kuwahamasisha watu wako kuanzia sasa. Tunafahamiana vipato vyetu, kwa hiyo usije kwa kurupua watu siku zimeisha. Kwa kuanzia sasa mnaweza mkaanza kuwekea kidogo kidogo kwa ajili ya Simba Day. Kiingilio cha chini itakuwa ni shilingi 5,000. Maanake watu wanaweza kaanza kuweka hivi sasa. Anaweka kidogo kidogo, akimaliza kiingilio chake mnakuja kukusanya nauli. Kukodi gari kutoka hapa mpaka Benjamin Mkapa sidhani kama ni ghali kubwa sana. Kama kukodi itakuwa tabu, basi mtaorganize mpate usafiri wa pamoja. Madaladala yako mengi ya kutosha yanawaleta Benjamin Mkapa na nyinyi mnashiriki kwenye tukio hili la Simba Day. Mkianza kujiwekeza kuanzia hii leo hadi kufika mwezi wa 8 mwishoni, kila mtu atakuwa ameshatoa mchango wake na atakuwa amepata nauli na kiingilio cha kwenda Benjamin Mkapa. Lakini vile vile watoe na hela ya kula, maana uweze kukaa siku nzima unapiga miayo, utakuwa hauenjoy burudani ambayo inaendelea pale Benjamin Mkapa. Nimepokea ombi hapa kwamba hakuna haja ya kubadilisha kauli mbiu, twende na Ubaya Ubwela season 2, na mimi nadhani hakuna mashaka yoyote. Au mnasemaje wana Masangani? Tunaposema season 2 maana yake ya kwamba season ya kwanza imekamilika, inakuja ya pili. Ya pili mara nyingi ndo inakuwaga bora na kali zaidi, inakuwa imeongezewa vitu vingi vya thamani kwenda kumaliza kazi. Kwa hiyo Ubaya Ubwela season 2 inaendelea. Lakini tukirejea pale kwenye Simba Day, ukiachilia na tukio lenyewe lile la kuja uwanjani, tunakuwa na mfululizo wa matukio, na nimesikia hapa kwenye risala yenu ya kwamba mnakuwa mkijitolea damu, mkifanya usafi, mkitoa misaada. Ndivyo vitu ambavyo vinapaswa kufanya katika wiki ya Simba Day. Mlifanya mwaka jana, hongera, na mwaka huu fanyeni tena, fanyeni hivyo hivyo kwa ajili ya kuwapa msaada ama kuwasaidia wale wote ambao wapo kwenye uhitaji. Nimalizie na nini? Mimi nishamaliza niloandika. Kuna kitu hamjasikia? Eh? Kitu gani hamjasikia?
Mpanzu, nauliza Mpanzu yupo au hayupo?
Anauliza Mpanzu yupo au hayupo?
Mimi nauliza Mpanzu yupo au hayupo?
Aya. Elie Mpanzu bado yupo sana Simba Sports Club. Alisaini mkataba wa miaka 2.5, ameutumikia nusu, bado miaka 2. Na kwa kuwa msimu ujao tumepanga kufanya vizuri zaidi ya msimu huu, Elie Mpanzu hayupo kwenye mpango wa kuuzwa, hayupo kwenye mpango wa kupelekwa timu yoyote. Elie Mpanzu ni katika silaha yetu muhimu mno kuelekea msimu ujao. Tunapozungumzia Simba ya mafanikio msimu ujao, mafanikio yake yanaanzia kwa Elie Mpanzu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kumuuza, hatujawahi tu kufikiria hata mtu alete hela nyingi kiasi gani, hiyo biashara haipo. Mpanzu yuko pale kwa ajili ya kuisaidia Simba, twende tukatimize malengo yetu msimu ujao. Kuna kingine mngependa kusikia? Kitu gani? Shabalala. Nahodha wetu Mohamed Hussein Shabalala amemaliza mkataba wake ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Napozungumza nanyi hivi sasa ni mchezaji huru ambaye anaweza akaamua chochote kwa mustakabali wa maisha yake. Na sisi Simba Sports Club tunahitaji kuendelea kubaki naye, na vile vile tumeshafanya mazungumzo naye kwa ajili ya kumbakisha. Lakini mapendekezo ya mwalimu ni kuhakikisha kwamba Tunapata namba 3 mwingine bora zaidi kwa ajili ya kuja kuimarisha eneo hilo. Watakachoamua viongozi wetu kwa Mohamed Hussein Tshabalala itakuwa ni kwa maslahi ya Simba Sports Club na kwa maslahi ya mchezaji mwenyewe. Wakiamua aondoke, maana yake maamuzi hayo yana maslahi kwa Simba na maslahi kwa mchezaji mwenyewe. Tunachoweza kusema ni kwamba tunamheshimu, tunampenda, ametufanyia makubwa kwenye kipindi chote cha miaka 12 ambayo ameitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi na yeye hatuna deni hata moja. Mengi makubwa na mengi mazuri ameyafanya kwa ajili ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wetu watakavyoamua vyovyote juu ya mustakabali wake, sisi hatuna budi kuunga mkono maamuzi hayo na twende mbele kwa maslahi ya Simba yetu na kwa maslahi ya mchezaji wetu. Na kama kuna watu wanamtaka, utaratibu ni ule ule. Mchezaji akishakaa sana Simba Sports Club anaruhusiwa kwenda sehemu nyingine. Formula ni ile ile tu ilivyokuwa kwa Mkude, ilivyokuwa kwa Baleke, ilivyokuwa kwa Chama, mnaruhusiwa na nyinyi kujibebea. La mwisho ambalo mngependa kusikia? Hilo sijibu wewe. Tumemaliza eh? Wana Masanganya. Eh? Wakalimani wa lugha ya alama. Jambo lako ni zuri. Jambo lako ni zuri na tutalifikisha kwa wakubwa zetu. Uzuri mkurugenzi yupo hapa, tutachukua mawasiliano yako. Baada hapo tutaanza kuwasiliana tuone namna gani tunaweza tukaongeza thamani kwenye tamasha letu. Tunakushukuru kwa wazo lako hilo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba wa Masanganya, niseme asanteni sana. Nimefurahi kuja kujumuika nanyi hapa hii leo. Nimefurahi kufika katika kijiji hichi na kufurahi kuja kushirikiana nanyi katika uzinduzi wa tawi hili. Na kwa sasa basi nimrejeshee mwenye shughuli yake ambaye ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, ndugu Hamis Kisiwa, kwa ajili ya kuendelea na shughuli yake. Ubaya wana Simba.